Yes bwana, leo mic ya Mswahili iko na Kambayu ama Kayumba Sosi, mtu fulani hivi ambaye sasa hivi anatamba mjini na goma lake ambalo linaitwa Bomba. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa vipi mzee?
Fresh, harakati zinasemaje?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mimi nataka kufahamu idea ya Bomba ilitokana na nini, labda ulifikiria nini mpaka ukaamua kuja na kitu cha Bomba?
Ni ubunifu tu. Unajua sometimes unaangalia muziki unataka nini, watu wanafanya nini, na yeye ufanya nini, so ilikuwa ni ubunifu tu. Yeah. Yeah.
Tunamwona Kayumba sasa hivi anafanya show sana mikoani nini na nini na nikana anajiuliza maswali mengi sana. Kayumba sasa hivi yuko na management gani au ni watu gani ambao wanamsupport mpaka anaamua kufanya show mikoani na amejiamini nini hasa?
Uongozi wangu mimi ni ule ule, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unajiupdate wewe mwenyewe, unajua nini cha kufanya, kitu gani kimepungua, nini uongeze na vitu kama hivyo. So kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuongeza team. Mimi nina mameneja hadi mikoani wa kuandaa show na vitu kama hivyo. So nina timu kubwa ambayo ninaiongoza, lakini pia na timu kubwa ya kazi. Unajua kazi kazi, so ipo hivyo yeah.
Katika pita pita zangu bwana, nikaona umepost Instagram kule kwamba Bomba Remix. Nikaa najiuliza Kayumba why ameamua kitu kama hicho? Kwa nini umeamua kufanya Bomba Remix?
Kwanza Bomba ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa wakati mfupi sana, alafu inapendwa sana na watu. Sio Tanzania tu, hadi kwa wenzetu kama majirani zetu Kenya na tuseme ni Afrika. Ni nyimbo ambayo imependwa sana na imenivukisha pakubwa sana. So niliona nijaribu kufanya remix na msanii kutoka nchi za nje pia, ili kuongeza kitu fulani katika muziki wangu, lakini pia kujitangaza zaidi international. Kwa watu tegemee Bomba remix muda wote na msanii kutoka nje, so Bongo. Yeah.
Umemzungumzia msanii kutoka nje ya nchi, hatujafahamu labda anatokea labda Kenya, Uganda, Malawi ama anatokea Los Angeles na vitu kama hizo, na ni msanii gani hasa?
Msanii ni kutoka Kenya, ni mwanamke. Alinifuata kwenye account yangu ya Instagram akacomment, bwana nimependa ngoma, naomba tufanye remix. So yeye mwenyewe aliomba kwanza. So mimi nikamtafuta, nikaongea na uongozi wao, akarespond vizuri, akatuma vocal zake, tumefanya. So muda wote tunaweza kuachia kwanza sasa hivi. Yeah.
Ni nini hasa umekiamini mpaka ukaamua kufanya naye ngoma? Ni kitu gani ambacho umekiona kwa huyo msanii wa Kenya mpaka ukaamua ngoja nifanye na huyu, kwa sababu tunaona sasa hivi Bongo kuna wasichana wengi sana wanafanya vizuri kama kina Angela, kina Zuchu. Wao umeamua kwenda Kenya. Je, ni kitu gani ambacho umekiona?
Kwanza nataka kupanua soko langu la muziki. Kwa Tanzania alhamdulillah watu wananifahamu na wanapenda kazi zangu. So nataka kutanua pia muziki wangu kwa upande mwingine pia zaidi. Lakini sio kwamba wasanii wa Bongo hawafanyi vizuri, hapana. Kwa Bongo tuna wasanii wanawake wanafanya vizuri sana, na sasa hivi wanawake wanakuja kwa kasi sana. Lakini nimeona tu kuongeza kitu fulani kwa Kenya na sehemu zingine, unajua. So nimeamua kufanya Nadia kwa sababu kwanza yeye mwenyewe amependa, na ukiona mpaka msanii amependa na amekufuata amekwambia, unajua ni respect kubwa sana. So inabidi ufanye hivyo. Kwa hiyo nimefanya na kaua, yani kikufi kaua. Watu tegemee tu goma kali. Yeah.
Bwana, tutegemee goma kali kutoka kwa Kayumba na mtoto kutokea pale 254 nchini Kenya na vitu hizo. Kayumba, mimi nataka nifahamu, tulikuona una ukaribu sana na Irene Uwoya, au sio bwana? Na kipindi hicho watu wakawa wanazungumza mengi, Kayumba bwana sasa hivi anatembea sasa na huyu mtoto na vitu kama hizo. Watu walikuwa wanazungumza mengi sana, lakini sasa hivi ukaribu wako yeye na wewe naona kama umepungua kwa namna moja ama nyingine. Kuna tatizo lolote kati yako wewe na Uwoya?
Hakuna tatizo. Katika maisha kuna muda watu wanakuwa busy na mambo yao. Mimi pia sometimes nakuwa nipo busy na vitu kama hivyo, lakini tuna tatizo, tunawasiliana, tunaonana kama kawaida. Ila hatupo sana social kwa sababu ilileta matatizo kwanza, watu walianza kuongea ongea ovyo, wakati mimi yule ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini tunawasiliana, tunaonana, hamna shida.
Je, kwa sababu sasa hivi Irene anaonyesha kwamba yeye ni star ambaye yeye mwenye wadhifa wake ni star ambaye labda tunaona Instagram kwamba anaposti mara ananunua viwanja na vitu kama hizo, labda haujawahi kufikiria kwamba labda kukaa na Irene Uwoya chini ukasema kwamba dada, nataka unimanage au kuna vitu ambavyo nataka unisaidie?
Mimi nakwambia kwamba ni mtu ambaye naonana naye sana. Kwa hiyo huwezi jua nini ambacho tunafanya. Anaweza asini manage, lakini kuna vitu akawa anisupport. Kwa hiyo ipo hivyo. Yeah.
Kwa tutarajie chochote kutoka kwako wewe na Irene?
Inshallah.
Okay, nikaa najiuliza maswali mengi, why Kayumba anafanya sana solo artist peke yake na vitu kama hizo. Kwa nini upende kufanya collab na wasanii wenzio?
Kolabo, mimi nazingatia sana kolabo ufanye na mtu ambaye kwanza mna chemistry nzuri, pia maelewano mazuri, lakini pia inategemea na nyimbo ambayo unafanya, je, yeye atafit. Sio kila nyimbo unaweza kufanya kolabo. Kuna nyimbo za kufanya kolabo, zingine unaweza kufanya mwenyewe. Naamini katika kolabo sana sana, ila naamini katika kolabo kali. Sio kolabo tu ile mradi kolabo. So ndio maana huoni nikifanya sana kazi na wasanii tofauti tofauti. Nataka nikifanya kitu kiwe kikubwa. Yeah.
Kwa hiyo yani kwa sente au kwa jibu ambalo umenipa kwamba kibongo bongo hujaona mtu ambaye labda wa kufanya naye kazi.
Hapana. No, no, no. Yani wasanii wapo na wanafanya vizuri sana. Na sio kwamba hamna msanii ambaye basi nisingefanya kazi na Lina. Unajua wasanii wapo wanafanya vizuri, lakini collab inahitaji maandalizi. Maandalizi ya video, maandalizi ya vitu vingi, yani na kwanza muwe na chemistry na mtu ambaye anafanya naye collab. Unajua vitu kama yeye mwenyewe pia ngoma ikitoka push. Kwa so unafanya collab na mtu afu inakuwa mtu wa push na vitu kama hivyo inakuwa so lazima uwe na ukaribu na watu na mtu ambaye kwanza anataka kufanya naye collab. Unajua hivyo yani muwe na chemistry nzuri, yani muwe na maelewano mazuri na vitu kama hivyo hivyo. Yeah.
Kuna ukaribu gani kati yako wewe na Lina Sanga?
Ni dadangu ambaye namkubali sana na nisupport na msupport. Ni mshikaji mno. Yani sana sana, yeah.
Mshikaji wenu aina gani hasa?
Mshikaji tu wa kawaida, mshikaji. Kwani huwezi kuwa mshikaji na mwanamke?
Upo, lakini kwamba ujue watu wanatafsiri kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume.
Hamna kitu kama hiko. Mimi na marafiki wengi sana wa kike sasa kuliko wa kiume.
Usiniambie.
Yeah.
Una marafiki wengi wa kike kuliko wanaume.
Yep.
Why?
Basi tu inatokea. Inatokea. Inatokea mtu mwingine, unajua si nisemaje. Inatokea tu, ni kawaida. Ni kawaida.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wenzako tayari washatoa album zao, albums, yani kila msanii sasa hivi anaamua kupambana kutoa album. Sijafahamu kwa Kayumba ana matarajio gani, ana ndoto gani, je, anafikiria nini kwa sababu hatujaona EP wala hatujaona album.
Mimi na mipango ya kutoa album, lakini kabla sijatoa album nitatoa EP na nyimbo zishakamilika. So tupo katika maandalizi na uongozi wangu, inshallah Mungu akijalia, inshallah tutaachia.
Mwaka gani sasa? Tuko 2021.
Inaweza kama mwaka huu au mwaka unaofuata. Unajua IP au naniliu au album inahitaji maandalizi mazuri pia. So kukurupuka, so ipo hivyo. Tumeona watu wengi wamekurupuka lakini nyimbo hazijafika sehemu yoyote. Kwa unahitaji kukurupuka ufanye kitu chenye tija. Yeah.
Okay, mi wakati kuna sehemu fulani hivi, kuna siku nilikaa, kuna mwanazengo mmoja akanipenyezea za chini chini akasema kwamba kuna siku Rayvanny alishawahi kumfuata Kayumba na akamshawishi kwamba anataka kumsaini kwenye lebo yake mpya ambayo amefungua. Kuna ukweli gani katika hili?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Wewe hujawahi kukutana na Rayvanny labda akakwambia bwana nataka nikusaini pale Next Level Music?
Haijawahi kutokea. Kwani ashakukwambia?
Kuna mtu ambaye nilimsikia anazungumza hizi habari.
Maneno ya watu tu labda.
Ni maneno ya wanazengo.
Yeah.
Bwana jamaa kama ananikataa hivi ananipiga kikono, lakini kwamba ni za chini chini ambazo zinazosemekana kwamba Rayvanny alishawahi kumfuata Kayumba na akasema kwamba anataka kumsaini kwenye lebo yake mpya ambayo inaitwa Next Level Music, lakini Kayumba kama ananikataa hivi kwa namna moja ama nyingine.
Basi kukataa ni upo hivyo kweli.
Kweli ndio kweli.
Yaani ungesikia, unajua wanasema taarifa nzuri upate kwa mtu mwenyewe. Upate kwa mtu mwenyewe. Kwa kwangu mimi hujasikia wala kwako hujasikia, utakuta labda hamna kitu kama hiko. Au umesikia midomoni kwa watu. Hata leo unaweza kusikia Kayumba anahitajika sehemu fulani. Kuna muda ilivuma Kayumba atakuwa anahitajika kwa Alikiba. Kwa hiyo ipo hivyo ni, lakini yeye hajawahi kuongea, mimi sijawahi kuongea hivyo. Kwa labda tusubiri maneno yake na vitendo.
Unaionaje sasa hivi tunaona kwamba kuna mbinge nyingi ambazo zinawakumba wasanii hususan Harmonize, kuna shutuma ambazo zinamuandama na vitu kama hizo. Wewe ni mmoja wa wasanii, nafikiri kwamba unayaona haya ambayo yanaendelea. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza na unalipi la kumwambia Hamo?
Haya maisha binafsi kaka. Mimi sipendi sana kumzungumzia mtu katika maisha binafsi. Ukiniuliza kuhusu kazi labda nitazungumza kuhusu kazi, lakini maisha binafsi huwa sipendi.
Unajifunza nini kwenye haya yanayoendelea?
Ni kawaida, ndio maisha ya kawaida. Unajua sisi wasanii unaweza kuta wewe unafanya vitu vingi vya ajabu kuliko sisi wasanii, lakini Mimi nikifanya kitu kinakuwa kikubwa sana kutokana labda na jinsi mimi nilivyo, mimi ni msanii. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida tu. Kawaida.
Okay,
Inaweza pia ikawa kweli ama sio kweli, kawaida.
kwa kumalizia, Kayumba ni moja ya zao ambalo limetokea BSS na tunaona kuna wasanii wengi tayari washapita pale BSS, kuna washindi kadhaa walishashinda na vitu kaa hizo. Labda hujawahi kufikiria labda hata siku moja kwamba kukaa chini na mkatengeneza labda combination yenu wasanii wote ambao mmetokea BSS mkaja na kibao chenu na kitu kaa hizo?
Tushie kufanya nyimbo ya Magufuli nilifanya ya BSS, tulikutana tukafanya. Tunaonana, tunaongea, tunapiga story. Ya, tuna ukaribu pia, tuna group letu, tunaongea, tunapanga vitu vingi, tunashauriana. Mimi ni mtu ambaye nawashauri pia sometimes, sababu kuna nafasi fulani nimewatangulia. So wao sometimes nawashauri hivi hivi, fanyeni fanyeni hivi vile kufika hapa na hapa. Kwa hiyo tuna ukaribu. Yeah.
Umezungumza kitu kimoja kwamba wewe ni mmoja ya wasanii ambao au moja la zao ambalo limetokea BSS na umeshatangulia kwenye game ya muziki na kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu. Tunaona kuna wasanii wanatoka pale lakini mwisho wa siku hawafikii yale malengo ambayo wanayahitaji. Unahisi kwamba tatizo liko wapi?
Kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi, muziki na changamoto. Hata sisi tulipofika hapa pia kuna changamoto zake. Hakuna msanii ambaye hajapitia changamoto. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto. Ila sasa changamoto unazipokea vipi na una fight nazo vipi hizo changamoto. Kwa hiyo ipo hivyo. Lakini sio kwamba wao hawawezi, sio kwamba hawaimbi vizuri, wanaimba vizuri na wanafanya vizuri, ila nafikiri ni muda pia, labda na uongozi na vitu kama hivyo, vitu vidogo wanakosa vitu vidogo vidogo tu ambavyo wakipata wanaweza wakafika sehemu pakubwa.
Vitu vidogodogo vitu gani hivyo?
Sio kila kitu unaweza kuongea, unajua, yeah, ipo hivyo.
Labda wanakosa pesa ya kurekodi au ni nini ambacho wanakosa?
Hawapo ambao wameshinda BSS kabisa na hela wamepewa, lakini hawajafika sehemu yoyote. Kwa hiyo pesa anayo, labda uongozi, muongozo. Unajua kwanza kwa na pesa lakini huwezi kujua unazitumiaje. Kwa hiyo ipo hivyo.
Yes, bwana mtazamaji wa Bona TV, leo Mswahili nilikutana na Kayumba Sosi na kama ulivyomsikia amezungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake na remix ambayo inataka kuja sasa hivi ya Bomba. Kwa hiyo stay tuned mwanangu, endelea kufuatilia Bona TV, utajua vingi sana kuhusiana na Kayumba. La kumalizia kwa mashabiki zako.
Kikubwa nawapenda sana, endelee kunisupport. Tutaachia Bomba Remix. Naongea kitaratibu sababu ilvazi pia, si unajua.
Kabisa, vazi linaruhusu.
Wana poa, wana shukrani sana.
Bwana, usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe Maestro Renz 18. Usiache kusubscribe kule YouTube. Good day.